Refresh.
Mchaga, inapokuja kwenye upande wa actors, unaweza ukawa unapenda uhusika wake, lakini sometimes unapenda tu lifestyle ya mtu husika Na muonekano.
Na muonekano.
Kama umekuwa ukifuatilia Bongo Movie, filamu kwa ujumla wake kwa ukubwa kabisa, kuna huyu hivi ni baba eh?
Baba kijana,
Baba kijana fulani hivi anaitwa Dr.
mzee kijana,
Almasi. Mimi ni moja kati ya watu ambao nawapenda sana hususan inapokuja kwenye swala la mitandao yake ya kijamii. Yaani ni mshua fulani hivi bitozi, yani ukienda kwenye page yake kukuta labda kwa mfano ameweka nyimbo kama ya Bongomani au si nyimbo yani zozote za vijana ambavyo yes, na inapokuja kwenye swala la filamu sasa, akipewaga uhusika wake siku zote huwaga anaua kwa sababu ana keep 100% real, anakuwaga yani kuna sema unaweza kusema mbona kama uhusika ameuvaa sana, lakini is killing it as always.
mshua tozi, mshua fulani tozi. Yes, of course, huwa ana kauli yake moja, anasema kwamba yeye amejitafuta sana lakini mwisho wa siku amejipata.
Amejipata.
Kwa hiyo ana mambo mengi makubwa sana ambayo atayafanya kwenye industry ya filamu, na watu wasitarajie kusikia kwamba mzee atasema kwamba jamani mimi nastaafu eti kuigiza, au sijui jamani mimi naacha kuigiza kama wasanii wengine, kama Sho Madjozi, kama watu wengine.
Okay. Okay. Ah, jamani, mbona hivyo?
You understand? Kwa hiyo yeye atakuwepo, tutarajie kumuona muda wote kwenye industry ya filamu. Mzee wetu Mshua Dingi, Mshua fulani hivi bitozi, Dr.
Okay. Zadi.
Almasi.
Kwanza kama kuna kazi duniani ya watu ambao watu hawastaafu ni sanaa ya maigizo. Unavyoendelea kuzeeka unaendelea kuwa mtamu. Waangalie Schwarzenegger, angalie mzee Morgan Freeman, angalie kina Denzel Washington, wana miaka 70, 90, 70. Kwa mimi bado mbichi sana bro. Yeah.
Lakini pia imedaiwa kwamba sio rahisi sana wewe kukupata kwenye movie kwa bei ndogo ndogo sana. Umejaa kwenye level kubwa sana. Ni kweli?
Yeah, mimi naitwa Steven Almasi. Almasi maana yake ni diamond. Hakuna madini ambayo yana thamani kama diamond. Kwa hiyo mimi nina thamani bro. Ukinihitaji kwenye kazi yako maana yake ni kwamba mimi nikiingia kwenye kazi yako, kazi lazima iwe kubwa. Sababu I'm the baddest dad in town, you know what I'm saying?
Sawa, tukapata time ya kuzungumza na moja kati ya watu wake wa karibu kabisa Mchaga OG, lakini pia hapo kwenye career wise wanafanya vitu ambavyo vinafanana kidogo, sio kwenye upande wa kutangaza, kwenye upande wa na ushaanza kuhype, yani uposikia shift umeanza kuhype kwenye show.
My brother Shiftality Wagwan Rastaman.
Sawa.
Mwanangu, familia yangu, damu yangu.
Sawa. Watu wengi tulimuona Shifta kwenye upande wa kuigiza na tulimpenda huko, na watu wengine wakafikia pahala mpaka kumfananisha yeye na the great Kanumba, lakini as the time goes sasa hivi tunaona kabisa kwamba Shifta kule kwenye upande wa kuigiza sio sana, yuko sana kwenye
Sasa vimeo vya kuhype ana muda wa kuigiza, vimeo vya kuhype vingi ana muda wa kuigiza.
sawa. Sasa huku wafanyi sana sisi tu
Huelewi hela. Ananielewa mwenyewe kama atakuwa anatazama show by the way.
Ndio hivyo. Kwa nini sasa huku hatumuoni sana? Ukimya ni mwingi umetawala.
Kwa kweli ndugu yangu, sisi tulikupa mikoba bwana Shifta. Nakumbuka tulikukabidhi tukiamini kwamba pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao utaibeba mikoba ya marehemu Steven Charles Kanumba, utatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Atatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Lakini ndugu yangu, inaonekana kwenye swala zima la filamu kama umelipiga kikono hivi, alafu tumebase na kwenye kuhype.
Hakuna nilichoshindwa. Cha kwanza watu wanatakiwa kujua mimi ni great talent. Ukiwa great talent maanake una vitu vingi vya kuweza kufanya. Na mimi upande wangu ninawaambia mpaka leo, mzee wangu ni shahidi. Kwa bongo hii, kwa watu ambao tuko rika moja, hakuna msanii wa kiume ambaye ananisogelea au kunifikia. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka niwaambie tu kwamba kwenye swala la sinema, yani sijamaliza, naendelea kufanya na nahakikisha nitaipeperusha bendera kadiri ambavyo nitaweza. Kwenye hyping kama tunavyoona, the number one hyper in Tanzania, East Africa right now. If you talk about Shifta, utasema Mike. Mike ni Shifta na Shifta ni Mike.
Bwana, bado tuko na Dr. Almasi, au sio bwana? Ehe, na tunatamani pia tusikie kwa upande wake kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa karibu wa Shifta.
Okay.
Nisikie pia kutoka kwake. Alimuona pengine Shifta kuja kuziba pengo la marehemu Steven Charles Kanumba au kurithi ile mikoba ya marehemu Steven Charles Kanumba. Yeye aliona hiyo.
Sawa, lakini kwa maoni ya wengi ikiwemo Mchaga OG inasema kwamba inaonekana kwamba walimpa mzigo mzito sana.
Kunigombanisha na Shifta huwezi.
Namna umesema, unasema mimi yule penda hang out sana, najua kabisa kwamba sio mkali kihivyo kwenye upande wa kuigiza.
Kunigombanisha na Shifta huwezi. Kunigombanisha na Shifta huwezi. I'm telling the truth. Yaani huyu mwanangu damu yangu. Wewe mwanangu damu yangu toka zamani.
Wacha.
Shifta damu yangu.
Mimi nafikiri tunakosea sana kuwafananisha watu au mtu na mtu. Kanumba alikuwa na kitu chake na tunakiheshimu na ameondoka nacho.
Shifta ni mtu mwingine kabisa ambaye ana package yake ambayo haifanani na mtu mwingine yoyote. Ni mwigizaji ambaye huwezi kumfananisha. Tulikuwa Kenya bro, tukapeperusha bendera vizuri na Wakenya hawakutaka tuondoke kwenye ile series ya Nia kama ulifuatilia. Lakini kama haitoshi, mbali na uigizaji jamani, bonge la hyper nchi nzima hakuna tena. Ni mwanangu namfeel ile kinoma, mwanangu sana.
Mchaga, moja kati ya career ambayo inakuwa kwa ukubwa sana na watu wengi siku hizi wanapenda ni kuhype. Na sidhani kama nitakuwa nazungumza kwa sababu niko na mhusika hapa ambaye wewe ni moja kati ya hyper wazuri tu.
Yeah, hyping.
Uko na kibegi kwenye Wasafi Festival ndugu yangu, una hype, chips ni nyingi sana. Na kuna namna ambayo you're doing really good, you're killing it.
Ma Small Planet huko.
Yeah, Small Planet unaenda hivi ni kila Jumapili?
Yeah, inategemea ila Jumatano, Jumapili, yeah.
Inategemea.
Jumatano, Jumapili, Jumamosi.
That's nice. Nipe tano basi mwanangu, you're killing it.
Nikupe Jumatano.
Umeona, na ukija ukiangalia kuna time ambayo kama kwa sasa hivi Shifta ambaye yuko sana kwenye hyping pengine kuliko hata kwenye upande wa filamu.
Wa filamu.
Ni kweli kwamba inaingiza mikwanja mingi kwa sababu tuko na wewe kwanza, tuanze na wewe kabla tujaenda kwa Shifta.
Of course hyping inaingiza hela nyingi sana. Na industry imebadilika ya hyping.
Okay.
Hyping sasa hivi imekuwa biashara sana.
Okay.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kuona viwanja vya starehe vinampandisha Hyperman ndege. Ni ngumu. Ilikuwa ni DJ labda na msanii kama anaenda kufanya show.
Okay.
Lakini sasa hivi Hyperman anapandishwa ndege, anaenda Kahama, anaenda Mwanza, anaenda wapi kwa ajili ya kwenda ku hype. Yaani na sisi pia tuna show zetu.
Okay.
Kwa hiyo inalipa vizuri sana.
Okay, that's nice. Nimeona hata
Mwokota zako 2.5, huku pia kuna tiketi ya ndege, hotel umelipiwa.
That's nice. Basi siku moja moja unakuja kutu wana refresh.
Kwa hiyo usijali.
Eti, eh?
Usijali, limeisha hilo.
Kote hyping inaingiza mpunga huko, si ndio great talent? Naokota naokota na kusanya. Kwa ma project ni mengi mjini, watu wenyewe wanajua na wanaogopa bro, mimi sikufichi. Nikitokea hivi, kuna sehemu nishaenda kuna mahaipa karibu watano. Mtu alionileta akaniambia sasa utafanya nini? Nikamwambia unaweza nitafanya nini? Subiri wamalize hapo nipande ndio ujue utafanya nimefanya nini. Nilipopanda akaniambia sijawahi kuona toka vizazi vianze vya hii Tanzania mtu kama wewe. Hiyo ni kitu ambacho mimi na proud kwa upande wangu, sio? Kikubwa kingine kwenye swala la sinema huko ndo usizungumze kabisa. Siigizi sasa hivi I'm stopping kwa sababu ya project zangu na mzee ambao tunaziandaa, lakini bakora bado zinaingia. Yale machache ambayo umeweza kuyafanya bado yanaendelea kuishi katika industry ya sinema na bado makubwa yanakuja katika sinema. Kwa hiyo watu waendelee kukaa kuenjoy pamoja na sisi, zikiwepo hizi talent ndo burudani sehemu ilipo. Yeah.
Hautamani kutengeneza mahyper wengine kupitia njia yako, kwa sababu wapo ambao wana inspire, wanatamani kupitia kama wewe, wanapataje nafasi kama ya kwako?
Watu wengi nishawatengeneza tayari sasa hivi na mdogo wangu Ashton Ganda na Mchapi Mchapenga, yote ambao nimewa create kwenye mkono wangu wenyewe, lakini pia kuna wengine ambao niko mbali nao ambao sio hatufikiani, wako nchi nyingine, mikoa mingine. Tunajaribu kupeana madini, bwana, hapo ukienda fanya hivi fanya hivi, unaelekezana, kwa sababu unajua mimi ni multi talent, alafu kichwa changu kimejaa madini mengi sana. Sababu inakupa kubwa ya kumalizia ni kwamba toka naanza darasa la kwanza mpaka namaliza form 6 sijawahi kuwa namba 2.
Yes, ni hayo kupitia front page Kibongobongo. Tunatoka Bongo tunaelekea mbele kujua nini ambacho kinaendelea.
Connect ya leo ni nzuri sana.
Lakini yeah, sure. Yeah, okay. Lakini tunaanzia South Africa, right?
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.